Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya 22 mwaka B mwaka wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika ya leo inatukumbusha kuwa kushika amri za Mungu ni kuziishi katika matendo. Torati ni amri za Mungu. Ni neno la Mungu mwenyewe linalotusaidia kuwa na mahusiano mema kati yetu sisi na Mungu na kati yetu sisi kwa sisi. Mwenyezi Mungu anatualika kila mara kulishika neno lake na amri zake, kwa kuwa huo ndio uzima wetu. Lakini kulishika neno lake na amri zake tu haifai kitu kama hatutaviweka vyote katika matendo. Imani yetu isipodhihirika katika kutenda kwetu, namna kwa mapendo makubwa tunavyohusiana sisi kwa sisi na kuhusiana sisi na Mungu wetu, basi imani hiyo imekufa. Katika Dominika ya leo, ndugu zangu, tumshukuru Mungu ambaye ametupa sheria yake iwe katiba na mwongozo wa namna njema ya kuhusiana sisi na Mungu na kati yetu sisi kwa sisi. Tumwombe Mungu atukumbushe daima wajibu wetu wa kupenda, kusamehe, kujisadaka, kuhurumia, kuguswa na shida za wengine na kuwasaidia tukisukumwa na dhamiri safi inayoongozwa na sheria ya Mungu iliyo ndani ya mioyo yetu. Tusali ili matendo yetu daima yaendane na imani yetu kwa Mungu, na imani yetu imtambulishe na kumdhihirisha Mungu kwa wengine. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 6 hadi ya 8.
Na sasa, ee Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana, Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno niwaamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao, kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 17 hadi 18, 21 hadi 22 na aya ya 27.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka-geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la Injili takatifu linatoka katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 8, 14 hadi 15 na aya ya 21 hadi 23. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Bwana. Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko, hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Kwa maana ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinawaalika taifa la Israeli kutazama upya mahusiano yao kati yao na Mungu aliyewapenda na kufanya nao agano. Musa anawakumbusha taifa la Israeli kwamba mafanikio yao na utimilifu wa ahadi za Mungu kwao utategemea uaminifu wao katika kulishika agano ambalo Mungu alifanya nao na katika kuzifuata amri za Mungu alizowapatia. Anawakumbusha umuhimu wa kulishika kiaminifu agano ambalo walifanya na Mungu, kwamba ndiyo uzima wao. Kwa kufanya hivyo wangekuwa tofauti kabisa na mataifa mengine yote. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mafundisho matano ya kujifunza. Fundisho la kwanza: Mwenyezi Mungu amefanya agano nasi taifa lake. Katika somo la kwanza, Musa anawakumbusha taifa la Israeli kwamba wao ni taifa teule, kwamba Mungu alifanya nao agano na aliwaahidia nchi ya ahadi. Anawakumbusha utambulisho wao kwamba wao ni taifa teule la Mungu, na kila mara walipaswa kukumbuka kuwa Mungu alifanya nao agano. Ndugu wapendwa, kwa njia ya Kristu sisi tumekuwa watoto wateule wa Mungu. Tumekuwa wazao wateule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu. Neno la Mungu linalohubiriwa kwetu kila siku linatukumbusha juu ya maagano tuliyoweka na Mungu. Kwanza kabisa kwa njia ya ubatizo, lakini pia maagano mengine mbalimbali ambayo kila mmoja ameweka na Mungu kadiri ya hali yake. Maagano haya, ndugu zangu, yatukumbushe daima kuwa sisi tu wa pekee machoni pa Mwenyezi Mungu. Sisi tu taifa teule la Mungu. Ametupenda hivi hata akaweka agano nasi ili kutimiza ahadi yake kwetu, yaani kuupata uzima wa milele. Kwamba Mwenyezi Mungu daima anatuwazia mema na anataka tubaki katika muungano naye ili tuishi. Fundisho la pili, tunaalikwa kutathmini upya mahusiano yetu sisi na Mungu. Musa anawaalika taifa la Israeli kutazama upya mahusiano yao na Mungu. Mwenyezi Mungu aliwapa muongozo wa namna bora ya kuhusiana kati yao na Mungu na kati yao wao kwa wao. Mara nyingi walijisahau na kufuata maongozi na tamaduni kutoka mataifa mengine ambayo hawakumjua Mungu wala kumwabudu Mungu wa Israeli. Matokeo yake waliingia katika mateso na mahangaiko makubwa Hata kupoteza ahadi ambazo Mwenyezi Mungu alishawapatia. Ndugu zangu, kila mmoja wetu leo anaalikwa kutathmini upya mahusiano yake na Mungu na mahusiano yake kati yake na jirani. Kuna mambo mengi ambayo yanatutenganisha sisi na Mungu na yanatutenganisha sisi kwa sisi. Wivu, chuki, dhuluma, kulipizana kisasi, kutokusameheana, kudhaniana vibaya, uchoyo, kuchafua majina ya wengine na kadhalika. Haya yote ndugu zangu yanaharibu uhusiano mwema kati yetu sisi na Mungu, lakini pia yanaharibu uhusiano mwema kati yetu sisi kwa sisi. Tunaalikwa leo kwamba amri na sheria za Mungu ambazo tunazijua na kuzifuata zionekane katika namna yetu tunavyoweza kujenga mahusiano mazuri kati yetu sisi kwa sisi na kati yetu sisi na Mungu. Fundisho la tatu, hatupaswi kubadili neno la Mungu ili liendane na matakwa yetu. Musa anawaonya taifa la Israeli kwamba hawakupaswa kuongeza wala kupunguza chochote katika neno la Mungu alilowaamuru walishike. Hawakupaswa kuongeza tamaduni na mawazo ya watu na kuvilinganisha hivyo na sheria ya Mungu. Anawaonya pia kutokufundisha neno la uongo tofauti na neno na sheria ambayo Mungu alikwisha wapatia. Ndugu zangu, neno la Mungu halipaswi kupindishwa kwa sababu yoyote ile. Tamaduni zetu, mawazo na matakwa yetu vyapaswa kuongozwa na neno la Mungu na sio kinyume chake. Katika ulimwengu huu wa sasa, wapo wengi wanaobadili neno la Mungu ili liendane na matakwa na manufaa yao. Wapo wanaofundisha mafundisho ya uongo huku wakilitumia neno la Mungu vibaya kwa ajili ya kujipatia utajiri na mali. Wanahubiri tu kile ambacho pengine watu wanapenda kusikia na kuacha mafundisho msingi yatokanayo na neno la Mungu. Tunaalikwa leo kujiepusha na manabii wa uongo. Neno la Mungu linapaswa lituingie, lipenye mpaka ndani kabisa ya mioyo yetu, lituonye, litukosoe, litufariji, na pale ambapo tunakwenda kinyume na matakwa ya Mungu, lapaswa kuturudisha katika njia ya uzima. Fundisho la nne, Mungu ni mwaminifu, anatutaka nasi pia kuwa waaminifu. Musa anawakumbusha taifa la Israeli juu ya ahadi ambazo Mungu alikwisha wapa baba zao, ahadi ya kwamba atawapa nchi takatifu. Licha ya hayo, anawarudisha nyuma tena kutazama matendo makubwa ambayo Mungu alikwisha watendea katika historia yao na namna ambavyo walikosa pia utii katika kusikiliza amri na maagizo ya Mungu. Lakini anawakumbusha kuwa walipaswa kuwa waaminifu, kwa maana Mungu ni mwaminifu na anakwenda kutimiza ahadi aliyowaahidia baba zao kwamba atawapa nchi ya ahadi. Ndugu wapendwa, Mungu wetu ni mwaminifu sana kwa ahadi alizoweka na sisi. Kila mmoja anapotazama nyuma na kutafakari ni mema mangapi Mungu amenitendea, hana cha kusema zaidi ya kumwambia Mungu asante. Anatualika tunapotafakari huo wema na ukarimu wake mkubwa, tukumbuke kubaki daima katika muungano naye na kuwa waaminifu kwa amri zake na maagano yake ambayo amefanya na sisi, kwani hayo ndiyo uzima wetu. Fundisho la tano, tukishika amri na maagizo ya Mungu atatimiza kwetu ahadi zake. Musa anawaambia taifa la Israeli kwamba Mungu angetimiza ahadi yake kwao iwapo tu wangebaki waaminifu kwa agano ambalo walifanya na Mungu. Mara zote walipobaki waaminifu kwa Mungu, Mungu aliwapa nchi ya ahadi na akatimiza kwao ahadi aliyonena na baba zao. Lakini mara tu walipomwacha Mungu na kuvunja maagano aliyoweka na Mungu, Mungu aliondoa kwao baraka zake. Waliipoteza nchi ya ahadi na wakapelekwa utumwani kwenye mateso. Ndugu wapendwa, Mungu anatimiza ahadi zake kwetu ikiwa tunabaki kuwa waaminifu katika kulishika neno lake na amri zake. Mungu akiahidi lolote na sisi atalitimiza iwapo nasi tutaamini katika neno lake. Tunapomwacha Mungu na kupoteza imani na uaminifu kwake, ataziondoa kwetu baraka zake na hatatimiza kwetu ahadi zake.
Fundisho la mwisho, ustahimilivu wetu katika imani unawainua na kuwapa moyo walio dhaifu. Musa anawakumbusha taifa la Israeli kwamba wazishikapo amri za Mungu na kuziishi watakuwa tofauti kabisa na mataifa mengine yote. Maana mataifa mengine watajifunza juu ya wema, ukuu, upendo na ukarimu wa Mungu wa Israeli. Mungu anayewasikia watu wake kila wamwombapo, Mungu aliye karibu kabisa na taifa lake takatifu, na wataonekana ni watu wenye hekima na akili. Ndugu wapendwa, uthabiti wa imani yetu kwa Mungu ni mfano hai wa uongofu kwa wengine. Wanapoona mambo makubwa anayotutendea Mungu, wanapoona ustahimilivu wetu katika mateso na mahangaiko, wanamtukuza Mungu kwa ajili yetu. Wanapoona ustahimilivu wetu katika imani, hasa katika nyakati ambazo tunapitia katika changamoto, wanapata nguvu kwamba hakuna Mungu mkuu kama Mungu wetu. Mungu anayetusikia kila tumuombapo, Mungu anayetuhurumia na kuturehemu kila tumuitapo. Ndugu wapendwa, somo la Injili takatifu linatufundisha kuwa si matendo ya nje yanayomfanya mtu najisi, bali nia inayotoka moyoni. Katika somo hili la Injili, Yesu anatoa fundisho hili kama jibu kwa swali la Mafarisayo na waandishi waliomuuliza wakisema, mbona wanafunzi wako hawaenendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Yesu anawajibu kwa kunukuu utabiri wa nabii Isaya kuwa wao ni wanafiki, maana humheshimu Mungu kwa midomo, ila mioyo yao ipo mbali naye. Mafarisayo waliongeza tamaduni zao nyingi katika sheria za Mungu na kusababisha kuwepo amri nyingi takriban 613 ambazo kila Myahudi alipaswa kuzifuata. Nyingi kati ya hizo zilikuwa ni mapokeo ambao waliarithi kutoka kwa baba zao, na hivyo yakafanya amri za Mungu kuonekana kuwa mzigo mzito sana kuubeba, huku wao wenyewe wasiubebe. Ndugu zangu, katika somo hili la Injili tuna mafundisho matatu ya kujifunza. Fundisho la kwanza, ibada ya kweli kwa Mungu yapaswa kutoka ndani kabisa ya mioyo yetu. Yesu anawakemea Mafarisayo na baadhi ya waandishi ambao walishikilia sheria na tamaduni kikamilifu, lakini hivi vyote havikuwa na madhara yoyote katika maisha yao ya kiroho, yaani mahusiano yao na Mungu wala mahusiano yao mema kati yao na watu. Walimwabudu Mungu kwa midomo tu, bali mioyo yao ilikuwa mbali sana na Mungu. Hivyo hata ibada zao hazikuwa na madhara yoyote katika uhalisia wa maisha yao. Ndugu wapendwa, ibada yangu, ibada yako kwa Mungu ina madhara gani katika ustawi wangu wa kiroho? Je, kusali kwangu kila siku na kupokea kwangu sakramenti mbalimbali za kanisa kumeleta matokeo gani katika mahusiano kati yangu mimi na Mungu na kati yangu mimi na wengine? Naweza kuwa Mkristo Mkatoliki lakini kwa jina tu, lakini matendo yangu yasiendane kabisa na ibada na imani yangu kwa Mungu. Ninaweza kuwa mgumu katika kupenda, kusamehe na kuhurumia, lakini nahudhuria ibada ya misa kila siku kumwomba Mungu aendelee kunipenda, kunisamehe na kunihurumia. Ndugu zangu, mimi mara nyingi pengine napenda kupokea msamaha na huruma kutoka kwa Mungu, ila mimi ni mgumu katika kufanya hivyo kwa wale wanaohitaji msamaha na huruma kutoka kwangu. Yesu anatukumbusha leo, ndugu zangu, kwamba ibada ya kweli, imani ya kweli kwake yapaswa kutoka ndani ya moyo, kwamba kufungua mioyo yetu na kuruhusu neema ya Mungu ifanye kazi na matokeo yake yaonekane kweli nje katika maisha na mahusiano yetu ya kila siku. Fundisho la pili, hatupaswi kuwahukumu wengine kwa kutazama mambo ya nje tu. Yesu anawaonya Mafarisayo kwamba sio mambo ya nje yanayomfanya mtu kuwa najisi, bali ni mambo yatokayo ndani ya moyo wa mtu ndiyo yamtiayo unajisi. Kwa Mafarisayo, yeyote aliyeshindwa kushika amri za Mungu na mapokeo ya mababu, huyo alikuwa mdhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini mapokeo hayo mengi yalikuwa ni matokeo ya tamaduni zao wenyewe, wala hayakuendana hata kidogo na matakwa ya amri za Mungu. Ndani mwao walikuwa na choyo, ubinafsi, unafiki, kisasi, majivuno Lakini kwa nje walitaka kuonekana wema na waaminifu kwa sheria na amri za Mungu na kuwahukumu wengine ambao walishindwa kufuata sheria na tamaduni zao. Mafarisayo walijiona wakamilifu katika kushika amri na sheria za Mungu na kuwanyooshea wengine vidole kwamba walishindwa kufuata sheria na amri za Mungu. Walikuwa wepesi katika kuhukumu kuliko katika kufundisha iliyo kweli, katika kufuata na kushika hizo amri za Mungu. Ndugu zangu, sisi tunaweza kuwa wa kwanza kuwanyooshea wengine vidole kwamba ni waovu, ni wadhambi na wasiostahili mbele za Mungu. Lakini tukasahau wajibu wetu katika kuwasaidia kumjua Mungu, kwanza kabisa kwa njia ya matendo yetu mema na mifano yetu mizuri katika kushika amri za Mungu. Tukasahau kuwasaidia kumpenda na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Tunaalikwa leo kwamba tusiwe wepesi kuhukumu, bali tuwe tayari kuwasaidia wengine kumjua Mungu na kuzishika amri zake na kuwa ushuhuda kwao kwa njia ya matendo yetu mema. Fundisho la tatu, tukishika amri za Mungu kiaminifu, yote yatokayo ndani mwetu yatakuwa mema. Yesu anasisitiza kuwa kile kimtokacho mtu ndiyo najisi, wala si kile kimuingiacho mtu. Kinachotoka nje ya mtu ndicho kinachoujaza moyo wake. Kama ni moyoni mwake kumejaa mambo mema, basi yatatoka mema, na kama moyo wake umejazwa na mambo maovu, basi hayo ndiyo yamtokayo nje. Ndugu zangu, kila mmoja wetu katika Dominika ya leo ajihoji kwamba moyo wangu umejazwa na nini? Je, umejazwa na upendo, imani, matumaini, utu wema, uchamungu, msamaha, kiasi, upole, unyenyekevu, utii na fadhila nyingine nyingi za Kikristo? Au umejazwa na chuki, visasi, wivu, masengenyo, choyo, majivuno, ubaili, uchafu na vilema vingine vingi? Kila mmoja bado ana nafasi ya kuwa kile tunachopokea, yaani kuwa Kristu mwingine kwa kuishi matakwa ya yale tunayopokea. Tupokeapo Ekaristi Takatifu inatudai kujitoa sadaka, kujimega kwa ajili ya wengine. Ekaristi inatupa uzima rohoni, roho zetu zinajazwa na uwepo wa Kristu, na hivyo yote yatokayo kwetu yatakuwa kadiri ya mapenzi ya Mungu, ikiwa kama tutamruhusu Yesu akae ndani mwetu. Ndugu zangu, somo la pili kutoka waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote anatueleza kuwa chochote chema na kamili tunachofanya ni kazi ya Mungu anayejifunua kwetu kwa njia ya Yesu Kristo. Wema wake haubadiliki wala kugeuka geuka, maana Mungu aliye mwema ni wa milele. Hivyo tunaalikwa kutenda yaliyo mema na kuwasaidia wenye shida na kujiadhari na mambo yote yanayotutenga na Mungu. Anatufundisha pia mambo yatupasayo kufanya ili dini yetu iwe safi na takatifu machoni pa Mungu. Jambo la kwanza, anatualika kuwasaidia wajane na yatima katika dhiki yao. Mtume Yakobo anatusisitiza juu ya kuweka imani yetu katika matendo. Kushika amri za Mungu ni kuziishi kwa matendo. Kumpenda Mungu kunatudai pia kuwapenda wenzetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Kuwapenda wengine ni pamoja na kuwa na jicho la kuona na kutatua shida za wengine kwa wakati. Anatupa tu mfano wa makundi machache wanaohitaji msaada wetu, yaani wajane na yatima. Wapo wengi zaidi wanaohitaji huruma yetu, msamaha wetu, msaada wetu wa hali na mali na kadhalika. Tunapowasaidia hao, tunamsaidia Kristu mwenyewe anayejidhihirisha kwao. Pili, Mtume Yakobo anatualika kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini ya kweli ni pamoja na kujilinda nafsi zetu kwa kushika kiaminifu amri na maagizo ya Mungu na kuliweka neno lake katika matendo na kuepuka kutenda dhambi. Mwenyezi Mungu atusaidie. Katika Dominika ya leo tumshukuru Mungu ambaye ametupa sheria yake iwe katiba na mwongozo wa namna njema ya kuhusiana sisi kwa sisi na kuhusiana sisi na Mungu wetu. Tumuombe Mungu atukumbushe daima wajibu wetu wa kupenda, kusamehe, kujisadaka, kuhurumia, kuguswa na shida za wengine na kuwasaidia tukisukumwa na dhamiri safi inayoongozwa na sheria ya Mungu iliyo ndani ya mioyo yetu. Tusali ili matendo yetu daima yaendane na imani yetu kwa Mungu na imani yetu imtambulishe na kumdhihirisha Mungu kwa wengine. Ninawatakia nyote Dominika njema. Niliyowaletea tafakari hii Ni mimi Padre Bonaventure Maro, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo,